Na mbali na haya, mtazamaji, ni kwamba serikali inapanga kufanyia marekebisho mfumo mpya wa ufadhili wa masomo ya vyuo vikuu baada ya malalamishi kutoka kwa wadau na wanafunzi. Akizungumza katika Chuo Kikuu cha Pwani, Naibu Rais Rigathi Gachagua amewataka katibu wa masomo ya vyuo vikuu na kaunti na utafiti Daktari Beatrice Inyangala kukusanya maoni ya wanafunzi na wadau wengine ili kuhakikisha kuwa mfumo huo unazingatia malengo yake ya kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi anapata nafasi ya kuendeleza masomo ya kukamilisha shule za upili. Gachagua amesema kwamba serikali ilianzisha mfumo huo ili kuhakikishia wanafunzi kutoka familia maskini ufadhili wa masomo.
You can afford to take your child to a preparatory kindergarten where you pay 200,000 shillings a term. You move from there, you take your child to a high-cost school where you pay 400,000 shillings a term. Then when you go to university, the government gives you a loan. Yet the money is not enough for everybody. So we were saying, those who are able to pay from kindergarten to primary school to secondary school, let them pay all the way to the university. And we are saying again, there are those who can't pay anything because they are not able. Let us give those ones money that is not loaned. There are those who have a little, but they need to be loaned a little because they can pay. So we have the vulnerable group, those you assist them. We have the less vulnerable, they take a certain percentage as grant and a certain percentage as loan.
Na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka ameitaka serikali kuingilia kati ili kupata suluhu ya kumaliza mgomo wa madaktari. Akizungumza kwenye mkutano na wazee wa jamii ya Gikuyu, Kalonzo amesema kwamba Wakenya wengi wanateseka kufuatia mgomo huo ambao umeingia siku ya 23. Aidha, Kalonzo ameitaka serikali kuwapa madaktari haki yao kwa kutekeleza mkataba wa maelewano uliotiwa saini miaka 7 iliyopita. Kalonzo amesema kwamba inawezekana kwamba serikali kugharamia maslahi ya madaktari iwapo itakomesha ufisadi na ubadhirifu wa pesa za umma serikalini.
All our public hospitals. Secretary General mwenyewe in a peaceful demonstration anapigwa tear gas, ikapiga kichwa ikapasua. And I went to see them. We, some others thought Azimio na support of doctor strike. We support people's rights wherever they are. Kama wameumiwa, by the way, kama wameshindwa, you know I'm also a certified mediator, by the way. Hii wizara ya afya, hawa watu wa Kenya Kwanza, kama wameshindwa, wanialike niite madaktari wetu ndio tuelewane. But they have to give solid, solid commitments. Sio kuongea kwa mdomo because umeona hiyo kawaida.